Hapo.
Amina. Piga makofi na vigelegele.
Mtu mmoja angalia Hesabu 3.
Makofi na vigelegele kwa sababu Jumapili ya leo inakwenda kukutana na mambo makubwa.
Mtu mmoja alisomea Hesabu 3:37 hapo tuhakikishe.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Na nguzo za ua zilizozunguka,
Hesabu 3:37.
na nguzo za ua zilizozunguka.
Hesabu 3:37.
Kitabu cha Hesabu sio Mwanzo.
Hesabu 3:37. Utatoa shekeli 5. 47 3:47.
Utatoa shekeli 5 kwa kichwa cha kila mtu.
Hesabu 3:47. Utatoa shekeli 5 kwa kila
kichwa cha kila mtu.
Wangapi wamepapata? Wangapi wamepapata? Tuseme kwamba Biblia zao pia zilikuwa zimeandikwa. Kama umepapata nyosha mkono.
Amen.
Kama umepapata nyosha mkono wako vizuri. Haleluya. Sema hapo mtumishi wa Mungu.
Utatoa shekeli 5 kwa kila kichwa cha kila mtu.
Utatoa shekeli 5 kwa kila kichwa cha kila mtu. Ehe.
Kwa hiyo shekeli ya mahali patakatifu.
Kwa hiyo shekeli ya mahali patakatifu, kumbe mahali ambapo nataka uitoe shekeli yako ni katika madhabahu ya Bwana. Malizia hapo.
Kwa hiyo shekeli ya mahali patakatifu, shekeli ni gera 20.
Ehe, Ehe.
Na hizo fedha ambazo walisalia wamekombolewa.
Haleluya. Haleluya. Kwa hizo pesa ambazo watazitoa mahali patakatifu, shekeli 5 ni sawa na gari ngapi? Haleluya. Shekeli 5 ni sawa na gari Kwa kipindi hicho ni mabilioni ya pesa.
20.
Leo unakombolewa kwa kiasi kidogo, usiwe mshamba katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Toa sadaka yako, fikiria. Toa sadaka yako. Kupitia sadaka yako ulifunza vingapi nyuma? Ulifanya maagano mangapi nyuma? Unayaokoa kwa kitu kidogo. Haleluya. Ni neema ya Mungu iko mbele yako, ndio maana anakuambia uambatanishe sadaka yako ndogo kwa moyo wa hiari na kunuia mbele za Mungu kupitia sadaka ninayoitoa ikakomboa kizazi changu, mimi na watoto wangu, wachukue watawapiga.
Amina. Amina.
Tembea kwenye maagano niliyopo leo, nikutembee katika maagano niliyoyafanya mimi.
Amina.
Hujaenda wewe kwa mganga, bibi yako alienda kutambika, mama yako alikunywa dawa ili uzaliwe wewe, bibi zako alitambika kupitia ukoo wako, bado laana inakufuata.
Na.
Haleluya.
Amina.
Watu wawili wasimame wapige makofi na vigelegele mbele za Bwana. Kama unaamini hilo pia mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Amina.
Uzima uko mbele yako leo. Inategemeana umejipangaje mbele za Mungu, inategemeana unaandaaje. Usipeleke sadaka yako kama unapeleka sokoni. Haleluya.
Amina.
Inuie sadaka yako kupitia hicho kidogo, Mungu akufungue, akuweke huru sawasawa na ratiba aliyoitoa leo.
Amina.
Hasira shetani ishindwe mbele yako. Haleluya.
Amina.
Maadui walioenda kutambika, tatizo ulilonalo halijatengenezwa bure. Haleluya.
Amina.
Kama malaria ya kifafa haijaja kwako bure, aliyeiweka aliitambikia maagano makubwa, akaipachika mbele yako. Hilo tatizo linalokusumbua leo halikuletwa kwako kwa shilingi 500.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tatizo ulilonalo kama ni roho ya kukatalika haijatengenezwa kwako kwa shilingi 500. Mwambie Baba, unikomboe kupitia sadaka yangu leo.
Amina.
Sitaki kubaki na matatizo yangu, sitaki nibaki na shida zangu.
Amina. Amina.
Kwa leo nitoke kwa upya. Mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa shekeli 5 kwa kila kichwa cha mtu.
Mmoja.
Haleluya.
Amina.
Ilikuwa ni jana, ilikuwa ni jana.
Zamani.
Mwambie jirani yako sio mshamba katika roho. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani usiwe mshamba katika, usiwe mshamba katika roho. Tembea kwa ufahamu wa juu kama ndege arukaye tai, uone baraka zako na uzima wako anakukaribia. Mungu yuko mbele zako, yuko mlangoni kwako,
Amina.
Mganga. Ulipoenda kwa mganga ulikuwa umechelewa tu kuzaa, ulipotambika mbuzi, magano yale yakala kizazi chako. Leo ukifunguliwa kwa upya, leo ubarikiwe kwa upya, Mungu akutengeneze kwa upya, yale magano yasikudai tena, utembee na baraka za Mungu. Maana Mtumishi wa Mungu akikupa ratiba ikakubali, akikuombea ufunguke. Kwa sababu gani? Haya magano umeyakata, hautembei nayo tena leo. Watu watano wanaotaka kufunguliwa wapige makofi na vigelegele. Watu watatu hapo wanataka kufunguliwa, wamshangilie Bwana Yesu kwa mbele. Mbele yako, tazama mtumishi wa Mungu akiwa anapita, mwambie Baba, usinipite siku ya leo, nahitaji uponyaji, nahitaji uzima, nahitaji baraka. Ratiba ya leo isinipite, nataka nitoke kwa upya kupitia ratiba ya leo. Nuia kitu kimesimama katika maisha yako, kizazi chako hawaendelei, watoto wako wanaishia la saba, wakiishia la nne, watu wanakataa shule. Mwambie Mungu, kupitia sadaka ya leo, ratiba ya leo, ninavunja haya magano ya watoto wangu kutoendelea katika masomo yao. Familia yako imekuwa ya kukatalisha, kila anayesimama anatutanga sisi wabaya. Kwa nini? Zile damu ulizozimwaga huku kwa kafara zinakudai wewe leo na kutaka kukurudisha nyuma. Mwambie Baba, siku ya leo ninakuvuta kila kitu. Siku ya leo ninakuvuta maagano yote niliyoyafanya, alafu nikitoka natoka kwa upya kupitia madhabahu hii. Madhabahu hii ikafungue, ikanipa uzima, ikanibariki na kuniinua. Kitu unahitaji mbele yako leo, mwambie Baba akupatie. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Huo ndio mwisho wa ufunuo wangu.
Asante mtumishi wa Mungu, nimenyaka kitu kimoja cha ufunuo kwa mtumishi wa Mungu. Kumbe hata adui aliyelipa mamilioni ya pesa leo unalipa 10,000 unafunguliwa kutoka katika ile laana. Iwe alitoa ng'ombe, iwe alitoa mamilioni ya pesa, alitoa 200,000, 300,000, wewe ni 10,000 moja unakwenda kupasua mawimbi kwa kiwango kikubwa. 10,000 moja inuie vizuri, mwambie Mungu siku ya leo, kubali anapokatiza maeneo haya, ninahitaji nikatoke katika vifungo vya laana, nikatoke katika laana niliyoirithi pasipo kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi na vigelegele kwa sababu siku ya leo ni ya kwako. Sio siku ya kukaa kimya kimya, wala sio siku ya kukaa kwa masikitiko, sio siku ya kukaa ukiwaza ukijiuliza. Leo ni siku ya kujia majibu yako. Leo ni siku ambayo umekuja kutoka katika gereza. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyeko gerezani akaambiwa leo ndio unatoka, hata chakula huwa hali.